Tumezuru eneo la Njoro ambapo tunampata Ruth Wairimu, mama mwenye watoto watatu walioko katika darasa la 4, darasa la 8 na kidato cha 4 mtawalia, wanafunzi ambao wameangaziwa kurejea shuleni kufuatia tangazo la Wizara ya Elimu siku ya Jumanne. Mama Ruth anatueleza kuwa janga la korona limesababisha hasara kubwa kiuchumi na itakuwa vigumu kulipa karo ya wanawe ndani ya muda mfupi waliopewa na Wizara ya Elimu.
Wa class 4 ako boarding ni 12,000. Wa class 8 ni 8,000 kwa sababu ni day school. Naye wa secondary ako shule ya serikali na tulikuwa tumeambiwa tutoe 9,000 kwa mtoto kwa sababu anatoka. Lakini sasa sina, nifanye nini?
Aidha, anahofia kuwa iwapo karo itaongezwa basi hatakuwa na budi ila kusalia na wanawe nyumbani.
Wengine hawatarudi kwa sababu nitatoa wapi pesa na shule inataka tu pesa zao. Nifanye nini? Si wengine pengine watakaa tu nyumbani wangojee mpaka nipate, nikipata niwarudishe shule.
Anaongeza kuwa hana budi ila kununua sare mpya za watoto wake wote kwani za hapo awali haziwatoshi tena.
Watoto walikuwa wakisema wanataka kurudi shule, lakini kuvaa nguo ni fupi, kiatu hakitoshei mguu na maski bado utawanunulia. Nikiwanunulia vitu zote ni kama 50,000 nikikisia, lakini sijui nikifika huko nitatoa ngapi.
Licha ya taarifa kuwa maambukizi ya homa ya korona yamepungua, Mama Ruth anasema kuwa wanawe wangali na hofu ya kupata maambukizi pindi watakaporejea shuleni wiki ijayo.
Wanasema sasa, na tena wanasema hii ugonjwa wanasikia kwa redio ikisema haijapunguka, bado inaendelea, wanasema hata inaweza kuendelea juu kuliko vile iko sasa. Hata nao wanaogopa.
Hapo awali Mama Ruth alikuwa akijihusisha na biashara ya mitumba ambayo iliathirika pakubwa msimu huu.
Na sasa unaona mtumba sasa haikuwa ikikuja na watu hawanunui kwa sababu kila mtu anashughulika na watoto wake wakule, lakini sio kuvaa. Sasa mtumba haiko vizuri, sasa pesa sina. Sasa ndio inafanya nisipate pesa ya kurudisha watoto shule kwa sababu kazi ilienda chini vile nilikuwa natarajia, na nyumba ni ya kukondeshwa yenye mimi nafanyia biashara.
Na sasa ombi lake ni kuwa wazazi wapewe muda zaidi ili waweze kujiandaa ipasavyo kuwarejesha watoto wao shuleni.
Kubali watoto warudi Januari ili kila mzazi ajitayarishe, tuwanunulie kiatu polepole, nguo, sweta, wakati wa kurudi shule kila mtoto akuwe na kila kitu kinatarajiwa kwa shule. Lakini sasa ni wiki moja, sasa ni leo, si ni siku 5, warudi siku 5, pesa iko wapi? Kata we ukiambiwa mwende safari, tunaenda safari, ukuje uambiwe jitayarishe twende safari, unaweza? Uwezi.
Robi Omondi, K24, saa 1.